Naomba nitumie nafasi hii kidogo kuwaomba ndugu zangu wa Tanganyika, tusikubali kuchochewa na watu wachache kama CCM ambao wanataka tuone kama watu Wazanzibari ni wabaya. Wazanzibari wengi ama wachache wao ama wengi wao wamesimamia haki, na wapo ambao wameumia kwa hili jambo ambalo lilifanyika tarehe 29. Hilo naomba ukweli, Wazanzibari wameumia wengine. Kwa hivyo najua kwamba wapo ambao wapo upande wetu, huo ndio ukweli, wapo ambao. Kwa hivyo hivi vita kila mtu anaichukia CCM, hata wa CCM wanaichukia tu CCM. Yaani hata CCM wanaichukia tu CCM kwa sababu adui mkubwa wa maendeleo ya Tanganyika ni CCM. Hakuna chama kingine ambacho kina uadui mkubwa, adui mkubwa, shetani mkubwa. Yaani hata nilie nduru tu shetani mkubwa tu, shetani mkubwa, we ni CCM. CCM ni adui mkubwa sana. Yaani amevunja maendeleo, amenyima watu haki, amenyima watu maendeleo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa kuhusu Wazanzibari, si Wazanzibari sisi hatuna vita na nyinyi. Hatuna vita ila kwa sababu ya kiongozi mpumbavu anaitwa Samia ameleta hizi chuki. Ameleta hizi chuki. Mbona zamani tulikuwa tunaishi vizuri? Zamani tulikuwa tunaelewana. Wazanzibar na Watanganyika tulikuwa tunaelewana. Hakuwepo na bifu lolote lile. Lakini sasa hivi unakuta mtu Wazanzibari kwa sababu sisi kama tuna nini? Tuna uchungu, tunapenda taifa letu. Tunalipenda taifa letu. Tunaipenda nchi yetu. Tunaipenda Tanganyika yetu. Tunataka watoto wetu waishi maisha mazuri. Wake zetu waishi maisha mazuri. Unakuta kabisa Rais Samia anakula mayai ya Ufiji, anakunywa maji ya Ufiji, mayai ya albino, mayai ya zeruzeru. Dhambi kubwa sana. Ulishaona pesa zeruzeru analiwa kwa zeruzeru analiwa. Zeruzeru analiwaje? Anatoa vitu na hera, watoto wetu wanasoma chini ya matofali, wanaketi kwa matofali. Watoto wetu hawana madarasa, shule hamna. Wake zetu wamefanya kazi vibarua vya kusomba, vya kulima vibarua, wakija kwa nyumba usiku wana machacha kwa mikono. Machacha kwa mwanamke ana machacha kwa mikono. Akikushika ni kama anakuuma. Ni kama ni ganda tu la mamba linapita kwa mgongo wako akikushikashika. Hakuna hisia tena. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wa CCM. Kwa sababu ya maumivu, wametutia uchungu. Zaidi ya yote wametuulia ndugu zetu. Sasa sisi hatuna chuki, hatuna chuki na Zanzibari. Sisi Watanganyika tunawapenda Wazanzibari, lakini tunachukia maovu ya Samia. Ingekuwa tunachukia Zanzibari, hangekuwa Tanganyika sasa hivi. Kwa sababu nyinyi Wazanzibari tukija kwenu tunafaa tutoe passport. Ila nyinyi mkija kwetu mnaingia tu bila shida. Kwa nini? Hatujalalamika, tunawapenda nyinyi ndugu zetu. Lakini huyu mwanamke amekuja ameonyesha picha mbovu, amekuja ameharibu nchi. Haiwezekani. Na ndio maana tutapaza sauti hata kama ni siku ngapi, tutapaza sauti. Na nyinyi polisi, mimi tu niulize swali moja. Mnajisikiaje mkiwa mnawafira wanaume? Yaani wewe polisi unajisikiaje ukiwa unamfira mwanaume mwenzako? How do you feel? Yaani unapata utamu gani? Unapata raha gani ukimpumulia mwanaume mwenzako? Ukimwagia mwanaume mwenzako hizo shawa zako, unajisikiaje? Yaani unajisikiaje? Yaani unapotuma kwamba ukamfire mtu, unapotuma ukamteke mtu, una akili? Unaweza kumteka Mtanganyika mwenzako, una akili? Mshahara 200,000. Isiwache kazi useme kwa mimi nimeacha hii kazi tukuchangie. Maana sisi wananchi wazalendo tunachangiana. Huo ndio ukweli, tunachangiana. Tukiona polisi amejitolea kabisa akapinga uovu wa CCM, tunamchangia hata kama ni mabilioni. Kwa sababu amesimama upande wa haki. Sasa 200,000, 300,000, wewe polisi mpumbavu, unaenda kumuua mtu, unapiga kijana wa mtu risasi, una akili? Yaani tu akili zako hazipo. Unaenda kumkamata kiongozi wa upinzani ambaye anakupazia sauti ulipata mshahara mzuri. Unaenda kumkamata kiongozi wa upinzani ambaye anapiga kelele pale juu ili upate maisha mazuri. Maana kina Tundu Lissu, mimi sio Chadema, lakini mimi napenda misimamo yao. Wamesimamia haki. Wako jamaa kwa ndani mwaka sasa unaenda kuisha mwaka mmoja. Lakini hajalia lia. Amesema kama ni haki itasababisha nibaki jela, ngoja nibaki jela. Hata mimi Turamu nasema hivi, kama kusimamia haki kutasababisha mimi nife, ngoja nife. Kama kupaza sauti Tanganyika ni dhambi na kukemea uovu, ngoja tufe wote. Lakini kwamba siku za mwizi na rubeni na siku zote muuaji hanaga chake. Tutasimamia haki, tutasimamia ukweli, tutapinga uovu wa CCM milele na milele. Ni kwamba ni wauaji waliua ndugu zetu. Na sikiliza, mkitaka ya maswara na amani, nimsikie jamaa wa polisi huyu Dr. Ezekiel Kiogo anasema ya kwamba polisi kwa Biblia walikuwa wanalinda amani, polisi wa Biblia walikuwa wanalinda wananchi wao, walikuwa wanalinda ulinzi. Sasa mimi naomba nikujibu, polisi wa Biblia hawakuwa na fira.
Polisi wa Biblia hawakuwa na baka. Polisi wa Biblia hawakuwa na wananchi wao. Polisi wa Biblia walikuwa wanaweka ulinzi na kulinda mipaka. Sasa nyie jiangalieni. Wafiraji, wauaji, watekaji na matapeli na kuiba vitu vya watu. Nyinyi ndio ndivyo mlivyo. Ndivyo mlivyo, ndio ukweli. Ndivyo mlivyo. Na mmejitafutia laana. Sasa ni hivi mimi nawapa majibu. Ni kwamba sisi tutabaki tukisimamia. Mkitaka haki itendeke Tanganyika, wale wote waliohusika kuua ndugu zetu tarehe 29 wapelekwe mahakama kuu. Wapelekwe mahakama ya Afrika Mashariki. Wapelekwe, sio mahakama ya Tanganyika ambayo haijielewi. Tunataka wapelekwe kuanzia Muliro, kuanzia Mafwele, kuanzia Wasira, kuanzia DPP Wambura. Mkuria lipumbavu. Sijaona Mkuria mjinga kama DPP. Wambura ni mjinga. Wambura ni lipumbavu. Wewe Wambura tena sema ni ile kangi ore tena ile kangi tena ile renchiki ile mento. Moja kutukana hata Kikuria. Wewe ni una hakiri Mkuria gani mjinga? Unaendeshwa kama litoto. Mkuria mpumbavu zero brain. Sasa hivi mtukitaka amani kuwepo kati ya wananchi na raia, wananchi na polisi, cha kwanza Muliro aende mahakama kuu ya Afrika Mashariki. Wasira aende mahakama kuu ya Afrika Mashariki. Wambura mahakama kuu ya Afrika Mashariki. Hao wote washikwe, washtakiwe, tutaanza kupumua, tutaanza kujisikia amani. Lakini kama Abduli yupo, kama Muliro yupo, tutazidi kuwachukia hata mkifa leo. Mimi nikiamka asubuhi nipate taarifa ya Wambura amekufa ama Wasira ama Muliro, ukweli sikudanganyi, nitaweka misafara ya magari, nitapiga muziki kwa sababu hiyo ndio raha yangu. Napenda sana polisi akifa, na wananchi wote wazalendo wanapenda polisi akifa. Sisi sio wahini, sisi tunapenda taifa na tunakemea uovu. Madini yetu muyaachie, dhahabu zetu mziachie, wananchi waishi maisha mazuri, tengeneza mifumo ya watu kupata kazi, dada zetu waishi maisha mazuri. Ni jambo la kusikitisha, hata kijijini mtoto wa kike anakosa hata pedi akienda kwa siku zake. Pedi. Pedi. Mtoto wa kike anakosa hata pedi akienda kwa siku zake. Mtoto wa kike anahangaika, anapata hadi mimba za mapema kwa sababu ya maisha kama ya CCM ambayo imetuweka. Maisha ya CCM hawajali maisha ya mwananchi, hawajali haki ya mwananchi, hawatuhurumii hata kidogo. Na sisi tunasema hivi, tutapambana, tutapigana hivi vita hadi mwisho. Hadi mwisho. Na mimi hivi niulize swali moja. Unafikiri kulipiza kisasi ni kibaya? Ni vibaya? Kulipiza kisasi sio kitu kibaya kwa mtu aliyekukosea. Kumuua mtu aliyekuulia ndugu yako si vibaya. Hilo liko wazi. Kumuua polisi aliyeua ndugu yako si kitu kibaya. Yaani ni vizuri sana kwa sababu hata kwa Biblia walilipiza kisasi. Ama niwasomee maandiko matakatifu. Hata kwa Biblia watu walilipiza kisasi kina Daudi. Daudi anatembea tu anasikia Mungu anatukana, anasema huyu nani anatukana Mungu? Akaamua kumuua Goliati. Watu wanalipiza visasi. Sio ulete ujinga hapa. Tutalipiza visasi. Kama ni kisasi tutalipiza kisasi. Kama mmekataa kutusikiliza, basi mbona tutengeneze vikundi vikubwa. Na tutavitengeneza. Tutavitengeneza kwa sababu tunataka haki. Tunaona tunanyimwa tu haki zetu. Tukiangalia madini yetu yanaenda. Simba zetu, simba zinaenda Saudi Arabia, bandari zetu zinaenda kwa Arabu. Simba yetu, simba, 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 mnyama simba anabebwa anapelekwa kwa Waarabu. Hatutakubali. Sasa maisha gani haya? Ni bora tuishi maisha yetu ya umaskini lakini tupate haki. Ni heri nikose kula lakini kuna haki kwenye taifa. Bila haki hakuna maendeleo Samia. Bila haki hakuna ukweli. Bila haki hakuna maendeleo. Tutasimamia haki mpaka mwisho. Mimi Turamu nawaambia, nitapiga vita. Acheni upinzani, acheni kina Tundu Lissu. Acheni kina Tundu Lissu, wale watu wana maana kwenye taifa. Huo ndio ukweli. Hata ujaribu kuzunguka Chadema wana matumaini makubwa kwa wananchi. Wana matumaini makubwa kwa wananchi. Na watu wanawapenda vilivyo. Wanawapenda vilivyo. Acheni kujisumbua kuwashikilia watu wasiokuwa na hatia. Asanteni sana bana. Asante sana.